Es Salaam.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto, dawati la jinsia la Jeshi la Polisi mkoani Ruvu kwa kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mkoani humo wametembelea shule za msingi na kutoa elimu kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Elimu hiyo imetolewa kwa baadhi ya shule za msingi zilizopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Noela Njawa.
Kuna umuhimu pia wa kuelimisha makundi mbalimbali kuhusu dhana ya ukatili wa kijinsia na namna ambavyo kila mtu anaweza akashiriki katika kupinga ukatili wa kijinsia.
Ziara hiyo ya mafunzo imeanzia shule ya msingi Skilipas, ambapo wakili wa serikali mwandamizi na mfawidhi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mkoa wa Ruvuma Renatus Mkude ameeleza wanafunzi hao maana ya ukatili.
Hili ni yale matendo ambayo yasiyofaa, ambayo ni ya kinyume na maadili na sheria yanayofanywa dhidi ya makundi mbalimbali katika jamii.
Naye mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Skilipas Jumanne Msabaha amesema elimu iliyotolewa kwa wanafunzi ni sehemu sahihi.
Ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu wahanga wanaokumbwa na matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia ni wanafunzi. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa elimu waweze kujua vitendo mbalimbali ambavyo wao wamekuwa wanaviona vya kawaida. Kwa kitendo cha kuwapa elimu wakatambua vitendo kwamba si sahihi, ni rahisi na wao kujitambua na kuweza kujishikia sehemu inayotakiwa.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Tembo Mashujaa, katibu wa dawati la jinsia kutoka Jeshi la Polisi kwa wilaya ya Songea, Saumu Mganga, amesema wanaelimisha watoto kuhusu adhabu zinazostahili kutolewa shuleni na pia kuhusu kazi zisizoendana na umri wao kuwa ni ukatili wa kijinsia.
Watoto wajue pengine kuna adhabu zinatolewa mashuleni, watoto hawajui kama adhabu hizi si stahiki kwao, kwamba ni ukatili. Na ndio maana niliuliza kwamba ni nani ambaye alishawahi kufanya kukosa shuleni na akaadhibiwa viboko 10, lakini nilipata jibu hakuna. Watoto hawa wawe mabalozi sasa watakaporudi majumbani kwao, wajue kwamba hata mtoto ukimpa kazi ambazo haziendani na umri wake pia ni ukatili wa kijinsia.
Assumpta Banda na Sufian Kilahinje ni walimu wa shule ya msingi Tembo Mashujaa.
Somo hili kwa kweli tungependa liwe liendelea kufundishwa hata katika serikali za vijiji, kwa sababu watoto wetu hawa wanapopatwa na matatizo kama haya, kwanza yanamfanya yeye yani azidi kushuka kielimu, ananyongeka. Kuna mwingine anashindwa akazungumzie wapi, anabaki ananyongeka. Lakini walipokuja hapa na kuwaelimisha kwamba muwe huru, kuna sehemu zile ambazo wameelekezwa za kwenda kutoa taarifa, inawezekana sisi walimu wakawa wanatuogopa kutuambia.
Kitendo cha dawati la jinsia kuja katika shule yetu kimetufaidisha sana, kwa sababu umetusaidia elimu. Kuna watoto walikuwa wanateseka, tulikuwa mara nyingine tunashindwa namna ya kuwasaidia, lakini kwa sasa hivi wamekuja wametusaidia. Nafikiri tutakuwa na uwezo wa kuhamasisha watoto wanapopata matatizo waje watoe taarifa kwetu au waende watoe taarifa sehemu zingine ambazo wameelekezwa ngazi za serikali, ili ule ukatili ukome.
Mwanafunzi Francis Mbawala wa shule ya msingi Tembo Mashujaa ameshukuru elimu walioipata na kuomba itolewe mara kwa mara.
Nashukuru kwa elimu waliotuletea, wametuletea elimu fasaha, tunaweza tukajua sehemu gani ambayo hao wenzetu wanaofanyia ukatili wa kijinsia kupeleka hivyo vitu ambavyo tunaweza kupeleka. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba siku nyingine waweze kuletea hiyo elimu tuweze kuelimisha wenzetu vizuri.
Maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia na watoto yaliyoanza Novemba 25 mwaka huu yatafikia kilele Disemba 10 mwaka huu. Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Noela Njawa wa TBC.